Ulinifanyia mahojiano na bado unasimama pale pale. Kwenye wiki mbili huwezi ukampa lawama kocha. Umeelewa? Huwezi kusema kwamba kocha anafanyaje, yeye ni mgeni, kwa hiyo alikuwa anajaribu kuangalia kwa pengine labda kuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika. Kwa hiyo kwa mwalimu mimi sidhani kama kuna shida.
Ndio.
Yes.
Kwa mwalimu huoni kama kuna shida?
Ya, sioni kama kuna changamoto.
Sabu za kwanza za mwalimu zinaonekana zilikuwa ovyo.
Siwezi kusema ovyo, lakini ni sababu ambazo yeye mwenyewe alivyoona mazoezini akaamini kwamba ni wachezaji ambao wanaweza wakampa chochote. Mwisho wa siku wenye timu yao wanajua wachezaji wao. Kwa alivyoona ile sababu akaona Pacome alikuwa anaonekana kwamba anaisumbua ngome ya Al Hilal, alafu yeye anataka kumfanyia sabu, ni kwamba mashabiki wakabidi wa react, na mashabiki wa kibongo ndio walivyo.
Ndio.
Umeelewa? Wanaweza wakakupenda dakika, wanaweza wakakuchukia dakika tu.
Ndio.
Yeah.
Dube Day imefeli.
Imefeli kwa sababu mchezaji ameshindwa kutupa kile ambacho tulikuwa tunaamini. Mwanzo tulifikiri pengine labda ana fluctuation, tukasema pengine tumtafutie siku awe ni siku yake special, lakini bado ametuangusha, hajatuonyesha kile kiwango ambacho sisi tulikuwa tunamuona Dube akiwa na timu ya Azam.
Ndio.
Yes.
Mechi tatu mfululizo Young Africans inaendelea kushuka.
Yeah, of course tumeshuka kwa sababu mechi tatu mfululizo unapoteza, ni huzuni kiukweli kwa mashabiki wa Yanga. Ni huzuni, hamna mashabiki wote ambaye anafurahi. Kwanza umepoteza mechi mbili za ligi, ulikuwa nafasi ya kwanza, umekuwa nafasi ya pili, umekuja kwenye Champions League tena mechi ya kwanza tu unapoteza. Ni huzuni kiukweli, yani haitufurahishi si mashabiki wa Yanga. Yes.
Ubaya ubwela umeanza kuwaingia.
Sina hakika kama ubaya ubwela umetuingia. Mimi naamini kwamba hiki tunachokipitia ni kwamba tunatakiwa tutulie tena, turudi, tujipange kwa ajili ya game nyingine. Ubaya ubwela umeingia wapi? Sisi hatujafungwa na Simba.
Miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa kushuka kiwango ni pamoja na Stephane Aziz Ki. Walisema sabu yake ilitakiwa iwe ya mapema zaidi.
Of course mimi mwenyewe pia niliona kweli sababu ilikuwa inatakiwa iwe ya mapema, lakini kocha mpya huwezi ukalaumu hivyo, na pengine kocha alikuwa anaona labda Aziz Ki anaweza akampa chochote. Kwa hiyo yote kwa yote tumefungwa, tujipange na game nyingine, panapo majaliwa tunaweza tukafanya vizuri.
Al Hilal walikuwa bora kuliko ninyi.
Of course walikuwa bora na ndio maana wametufunga.
Pengine Ibenge kile ambacho alichozungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, alikuwa ameiona Young Africans jinsi inavyocheza, ndio maana akazungumza kile na kimetokea.
Of course Ibenge anatufahamu vizuri, umeelewa? Anafahamu soka la Afrika na ni kocha mkubwa. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba ametuhukumu kwenye makosa yetu yale yale ambayo kwenye mechi mbili tulizofungwa na hii ya tatu, umeelewa? Umeona makosa yetu ni yale yale kwamba tunaenda tunashambulia sana, mwisho wa siku tunapigwa counter attack kama vile tunafungwa. Kwa hiyo Ibenge anaujua mpira wa Afrika na anaijua Yanga vizuri. Si mara ya kwanza sisi Ibenge kutufunga.
Pengine leo mmepoteza, hii inaonyesha direction. Dira gani kupoteza mchezo wa kwanza mkiwa nyumbani?
Sio direction nzuri kwa sababu mashabiki sisi hatuna uvumilivu. Sasa hivi unaona kila shabiki anaongea la kwake, mwingine anahisi kwamba pengine uongozi, mwingine anahisi kocha, mwingine wachezaji. Kwa hiyo kiukweli tuna hali ngumu sana. Umeelewa? Tunaumia mioyoni alafu bado tunachekwa na Simba. Kwa hiyo hatuko vizuri kwa kifupi.
Ndio.
Asante sana.
Simba kesho anacheza.
Mwache acheze.